Jambo moja ambalo hata mtumishi wa Bwana alikuwa akinena wakati alikuwa akituelekeza katika maombi. We ask God to equip us with something for his work. Hivyo hivyo ndio ujumbe wangu ni kwamba put the work of God at heart. Weka kazi ya Mungu katika moyo wako. Na kuweka hii kazi kwa moyo wetu, itabidi tumwambie Mungu akaweze kuequip us with everything that is needed for his will. Mapenzi ya Mungu ni ya muhimu wapendwa, na tunaposema mapenzi ya Mungu yafanyike, inatakana tunaamini from our hearts, kutoka mioyoni mwetu. Ile kazi iko mbele yetu, unless God equips us, we cannot make it. So in order to be in God's plan or to do the will of God, we need to pray. We need to fast. There are so many things that are required of us as the member of the cathedral. Tumeneemeshwa kuwekwa juu katika kilima. We are on the mountain and we are the stars that has been set to give light to this area. Now for us to shine like stars, we need to equip ourselves with the word of God. Neno la Mungu linafaa kuwa ndani yetu. Mtu mmoja katika Biblia ambaye alililia kazi ya Mungu ni huyo ndugu anaitwa Nehemiah. Mnamjua huyo? I know you know about Nehemiah and you know his history. We are reading from Nehemiah chapter number 1, from verse 1 through the last verse, which is verse 10. The words of Nehemiah, son of Hakaliah, in the month of Kislev, in the 20th year, when I was in the citadel of Susa, Hanan, one of my brothers, came from Judea with some other men. I questioned them about the Jewish remnant and about the survived exile, and also about Jerusalem. They said to me, those who survived the exile are back in province at a great trouble and disgrace. The wall of Jerusalem has been broken down and its gates has been burnt with fire. When I heard this, I sat down and wept. For some days I mourned, fasted, prayed before God of heaven. Then I said, hear the prayer, O Lord God of heaven, the great awesome God, who keeps his covenant, love with those who love him and obey his command. Let your ear be attentive to your eye, and your eyes open to hear the prayer your servant is praying before you today and day and night. For the servants, the people of Israel, I confess their sins, the sins of the Israelites, including myself, my father's house, my commitment against you. I have committed against you. We have acted very wickedly towards you. We have disobeyed. We have not obeyed the commands, decree, and the laws you have given to Moses, the servant Moses. Remember the instruction you gave your servant Moses, saying, if you are unfaithful, I will scatter you among the nations. But if you turn to me and obey my commands, then if you are exiled, people are not farthest horizon, I will gather them from where they and bring them back to the place I have chosen as a dwelling for your name. When your servants and your people, who you deemed by your great strength, your mighty hand, O Lord, let your ear be attentive to the prayer of this servant and to the prayer of your servants, and delight in receiving your name. Give your servant success today to grant him favor in the presence of this man. I was cupbearer of the king. Before we talk about Nehemiah, let's talk about Jerusalem. How important Jerusalem was. Why did this man prayed, wept, and fasted? One thing about Jerusalem is the foundation of peace. The other thing about Jerusalem, it is the city of peace. The other thing is the chosen dwelling place of God, a symbol of redemption and unity. And then it is referred to the city of David. With all these important things, the foundation of peace, the city of peace, the chosen dwelling place of God, and referred to the city of David. All these things combined together made this man to weep about Jerusalem. Brethren, here we are, we have the work of God at hand. And I say we put the work of God into our hearts. This man wept because of Jerusalem. Because of the things I've talked about Jerusalem. The city the Lord had chosen to be his dwelling place. It is a foundation. It's a sacred city. It is a sacred city in that Jerusalem is a city of sacred. It is eternal. It cannot be divided. It cannot be divided in a one way or the other. You have seen the Palestine trying to divide Jerusalem. They want the north part of it. But it is a sacred city that has been set aside for God. And from the beginning, this city was not to be divided. So the Palestine will always struggle for something that has been set aside. Wapendwa, wakati tunapokimbilia kitu ama tunapohitaji kitu, lazima tujue historia ya kitu. Hawa wa Palestina hawajui the city of Jerusalem is a city that has been set aside. It is eternal city that cannot be divided. The other thing about Jerusalem, when you read in Revelation, I want us all to look at 21, Revelation 21, verse 20, verse 1 to 2 to around 3. Then I saw a new Jerusalem, a new earth from the first heaven and the first earth that passes away. And there was no longer any sea. Verse 2. I saw a holy city, the new Jerusalem, coming down from heaven from God, prepared as a bride, beautifully dressed for her husband. That is the importance of Jerusalem. So Jerusalem is just not a city like any other city. It is a city that is a dwelling place of God. So when Nehemiah heard about it, that it has been broken down, the gates have been put on fire, he cried, he wept. He asked God, there is a prayer I'm going to pray with you on verse 5. I've not reached there. Then he prepared himself before going to God. What he did, he fasted. First of all, he mourned. Mourning for a city. Watu wanaweza kushangaa mtu anaomboleza kwa ajili ya city kwa nini? I've told you the reason. So when you go to pray and fast and cry because of Joy Sanctuary Cathedral, you actually have felt it from your heart that this city, this is a dwelling place of God. We need to prepare ourselves to make it a real dwelling place of God. You have heard from the song that was presented here by men about having in beautiful places while the place of God remains in ruin. Tunakaa katika majumba mazuri, tunakaa katika majumba ambao, lakini nyumba ya Bwana inakaa ukiwa. And then wanasema ya kwamba ukifanya hiyo utafanya nini? Utabarikiwa. When you build the house of God, you're going to be blessed. Already we are blessed by the song. It has showed us that when we put our hands on the work of God, God is going to do something. God is prepared to raise men and women from this multitude, from this congregation, to stand with that sanctuary, to stand with the cathedral. Nehemiah hakutoka tu. Kitu cha kwanza, ule mji ulimuingia kwa moyo. Akaona vile ule mji umeteswa, kuta zake zimeharibiwa, na akasikia kwamba hata malango yake yamechomwa. This man was in exile. He was drawing the picture. Alikuwa anaona ile picha wakati walitoka wakienda exile, vile ule mji ulikuwa umepambwa. Mji ule unameremeta umepambwa maua, mji ule unameremeta umepambwa maua, barabara zake. Haleluya. Ule mji umepambwa, na akawacha ule mji umepambwa na ni mji mzuri sana. Lakini wakati alisikia kwamba ule mji umechomwa na malango yake yote yameharibiwa, aliingiwa na huzuni. Aliingia na huzuni na akasema ya kwamba, tuendelee kusoma bila alisema. Sitaki kusema mambo ambayo yalisemwa na mtu mwenyewe, msikize mwenyewe vile alisema. I can say it, and by that way I can be distorting it. Mstari wa pili, wa tatu. They said to me, those who survived the exile are back in province, are in great trouble and disgrace. The wall of Jerusalem is broken down, and its gates have been burnt. Hilo jambo lilimhuzunisha sana, ya kwamba amepewa habari, sio kwamba anataka kuthibitisha. Haleluya. Wengine wanataka kuthibitisha kweli hii ni cathedral. It is. Let me confirm to you, it is cathedral. So he did not want to confirm anything more than that. He Took in what he was told, that the walls are broken down and the gates are being destroyed by fire. Verse 4, when I heard these things, I sat down, wept. For some days I mourned, fasted, prayed before the God of heaven. Then I said, here is prayer now. Verse 5. Lord God of heaven, a great and awesome God, who keeps his covenant, love with those who love him and obey his command. Let your ear be attractive and your eyes open to hear the prayer your servant is praying before you day and night. For your servants, the people of Israel, I confess the sins we Israelites, including myself, my father's house, have committed against you. We have acted very wickedly towards you. We have not obeyed your commands, decrees, laws you have given unto your Moses, your servant Moses. This prayer was prayed by Nehemiah. There is a similar prayer that was prayed by Daniel. So God, when he's planning something, he can give you a prayer. A prayer to pray. For the Bible says that we don't know how to pray. But the Holy Spirit guides us and shows how to pray. This prayer, same prayer, let's read from Daniel chapter 9. You'll find the same prayer. Daniel chapter 9 verse 4. I prayed to the Lord my God and confessed, O Lord, the great and awesome God, who keeps his covenant for the love with all whom he loved and obeyed his commands. We have sinned and done wrong. We have been wicked, we have rebelled, we have turned away from your commands and your laws. This prayer is significant to the prayer that Nehemiah prayed. Wapendwa, ili ombi wakati Nehemiah aliomba, yeye alikubali ya kwamba kuna kitu kimetendeka. There is something that has happened. That we disobeyed the laws of Moses. We have gone astray. We have not obeyed God's will. Church, there is God's will. God's will is for us to accept Jesus Christ. God's will is for us to walk in his path blameless. God's will is to do his work, is to mourn about the work, pray and fast about the work. It is important, church, to know that God has prepared us all. He has a purpose for each and one of us. He is waiting for us just to pray. He is just waiting for us to fast. He is waiting for us to confess that we are gone astray. Aliambia Musa ya kwamba kama watu wangu watakataa kutii maagizo yangu, nitawapeleka kwa utumwa. Na wakiwa katika utumwa, kama watarejea na kunitafuta, nitawarudisha mahali pao. Kwa hivyo hili ombi linatokana na ahadi Mungu alikuwa ameweka. God is a God of promise. He has promised to not forsake us. He will always be with us. So letu tu ni kutaka kujua mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kufanya nini? Mapenzi ya Mungu ni kusimama katika pengo.
We have something to do in the house of the Lord. Unajua World Cup, watu wengine tunakuanga mashabiki. We don't participate. Mtu akipiga vibaya unasema, na huyu sangefanya hivi. Can you please go there? Pewa hiyo namba. So in the work of God, there is no participants. There is no spectators. We are all participants. We take part in the work of God. And if you are here, please, I urge you not to be a spectator. Shika kazi ya Mungu na mikono yote. Kuna mtu hana mkono hapa? Kila mtu ana mkono. Shika kazi ya Mungu na mkono na mikono yote. Mungu anasema kwamba hafurahii na watu wenye mikono milegevu. Tuko watu wengi sana hapa. Tukisema tu mtu hata atoe 1,000 moja moja moja, Kila wiki ama kila mwezi, wengine 10,000, wengine 6,000, wengine 7,000. Kuna kitu hapa kweli? Hakuna kitu hapa. Because nani anapeana pesa? Ni Mungu ndiye anapeana. Na anataka nini? Tuwe na moyo wa kufanya kazi yake. Tunyenyekee tu kwake na kusema kwamba Mungu, tumekosa, tumelala darasani. Ukilala darasani mtihani ikikuja unaweza pita kweli? Huwezi pita. So what Nehemiah did here was to go before the Lord with one agenda, that he wanted to rebuild the wall of Jerusalem. He wanted to see the work of God continuing. Just if we all pray, this was just one man. Just one man. If we all pray, what do you think will happen? Si Mungu atateremka haraka sana. Unajua tuko na shida. Shida ni kidogo sana. Shida ni kwamba hatukui kwa kitu kimoja. Mungu anaamuru baraka pale watu wako na nini? Na umoja. Tuweke mawazo yetu pamoja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huyu Nehemiah alisikitika sana. In fact, this man hata angesikitika. He was in a very comfort zone. Yeye alikuwa ni kabera. Yaani kitu ya mfalme kama ni wine anaonja kidogo, kila chakula lazima kinapitia kwa mdomo yake kwanza. Kulikuwa na mambo mengi sana yale yangemfanya kama ni Yerusalemu ache kae. But something came upon him. Ya kwamba I don't want to stay here while the work of God is being destroyed. Church, we need not stay at home. We need not to do all our own things when we see the work of God being destroyed. Mnajua kazi ya Mungu mara nyingi sana tunakujanga kama second or third. Inakujanga ngapi? Nikiuliza mtu hapa, mwingine anasema naweka namba 5, mwingine namba 4, namba 3, mwingine namba 2. Ni wachache wanawekanga namba 1. Wapi wanawekanga namba 1? Msinionyeshe mtaona. Fikiria wewe mwenyewe, unawekanga kazi ya Mungu namba ngapi? Huyu jamaa aliwacha mambo yote, akaona ya kwamba hii sifai kukaa mahali hapa, hata kama ni mfalme ya namna gani. Alijionyesha ya kwamba anasikitika. Haleluya, anasikitika. Ni wangapi tunasikitikanga wakati kazi ya Mungu inalala? Ama tunapiga shangwe tunasema sio ni ya kina fulani na fulani na fulani. Wazee wazee ndio kielelezo. Hata kama ni watano, huyu mzee alikuwa mmoja. Sisi tuko wengi, 1 2 3 4 5 6 7 8. Tuko wengi. Tukisimama katika pengo, if we stand in the gap, Hakuna kitu ambacho kitatutoa mahali pale. Wacha tuone vile huyu jamaa anaendelea. Tumefika verse 5, eh? Mnashika kitu? Mmeona ombi la Daniel na ombi la nani? La Nehemiah. Haya maombi ni kama maombi moja. Verse 6. Tulikuwa tumesoma verse 6. Twende verse 7. We have acted very wickedly towards you. We have disobeyed, we have not obeyed the commands, decree, and the laws you gave to your servant Moses. Akakumbuka na akamwelezea Mungu. Wicked, wicked, wicked. Unajua mtu akikwambia you are wicked, unasikianga uchungu sana. Lakini yeye amesema we are wicked. Watu wenye roho chafu. Tumetenda dhambi. Tumefanya kinyume na vile ulivyoagiza Moses. Tumewacha sheria za Musa. Bwana tusamehe. Hiyo ombi ni la kutubu. Ni la kutubu na kumwambia Mungu ukweli wa mambo. Unajua kama hutamwambia Mungu ukweli, yeye anajua nini? Anajua ukweli. But anataka tu utamke na umwambie Bwana tuko hapa. Verse 7. Verse 8. Remember the instruction you gave your servant Moses, saying, if you are unfaithful, I will scatter you among the nations. But if you return to me and obey my command, then, and even if you are in exile, people are at the farthest horizon, I will gather them from there and bring them to the place I have chosen as a dwelling for my name. Huu mstari wa 8 ni Musa alikuwa ameambiwa ya kwamba kama hawa watu hawatakuwa faithful, mimi nitawatawanya katika mataifa, lakini watakapofika huko na wakumbuke maagano yangu, nitawakusanya niwarudishe katika nchi ambayo nimewapea. So there is a promise and there is an act. Ya kwamba kama sisi ambayo tunampenda Mungu, iendapo siku moja ama wakati fulani tumekuwa unfaithful to his work, atatutawanya. But when we call back, tutakaporudi na kujua yaliyo mapenzi ya Mungu na tuyafanye, atakusanya watu wake na awarudishe katika nchi ambayo amewaandalia. People, we have a place. And before we go to the place, we have a duty to do. The duty is to obey the word of God. The duty is to do the work of God. Kuna kutii na kufanya. Sio tu kufanya, kusikia neno, but kutenda kadri ya neno lile linasema. And therefore, when you realize that there are things that you are supposed to have done and you did not do it, and then you keep quiet. Unafikiria Mungu atafanya nini? Unajua tu kuna kazi ambayo iko mbele yako na unaijua. Hata kuchukua tu glasi kusongesha hapa, inatakana usongeshe, lakini unawacha hiyo glasi inakaa pale. Church, we have a duty to do.
We are not here just to pray and worship. We are here to perform what God called us for. We are to perform that which God has given unto us. We have all the resources. God is going to equip us with all that we require. He is going to equip us with finances. He's going to equip us with His word. And He's going to strengthen us as much as He is willing. Mungu anapenda. Anapenda watu wafanye mapenzi yake. Summary to the main item. That Jerusalem is the foundation of peace. It is also the seat of peace. This Jerusalem is the chosen dwelling place of God. It is also a symbol of redemption and unity. To crown it all, in the New Testament, Jerusalem is the central stage for Jesus' ministry, his crucifixion, and his resurrection. Pale Jerusalemi ndio pale Yesu alianzia kazi yake. Na alipoanzia pale ministry yake, ndipo hapo hapo wakati wanafunzi wake walikuwa wanajaribu kumzuia asiende Jerusalemi, hangezuilika, maana ilikuwa imeandikwa from the beginning. It is the beginning of his ministry, it is the place of crucifixion, and it is the place of resurrection. And therefore, for him urging that he has to go to Jerusalem, it was fulfilled what was written. Hallelujah. Unaona hata Paulo kuna wakati alipambana sana. Anaambiwa usiende Jerusalem. And in Jerusalem was a reporting place. Wakristo wote wale ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu walikuwa wanapeleka ripoti wapi? Jerusalem. And therefore it is a very important city to the people of God. It is in the New Testament, Jerusalem is the central stage for Jesus' ministry, his crucifixion, and his resurrection. So Jerusalem is an ultimate symbol of God's redemption plan, bringing together all nations in peace. Jerusalem is written 806 times in the Bible. It is written 806 times in the Bible, 660 in the Old Testament, and 146 in the New Testament. So it is a very important city. Wakati uliosikia kwamba huyu jamaa aliacha chakula, akawacha yote, akamlilia Mungu, ni kwa sababu ulikuwa ni mji ambao ni mtakatifu, mji ambao tayari ulikuwa umetengwa. And you see, when during the Revelation, it is a city that is drawing from heaven to the earth. What is done in heaven is replicated in the world about Jerusalem. Na wakati tulikuwa na World Feast, mnakumbuka wakati tulikuwa naambiwa kuhusu the tabernacle in Hebrews. Do you remember the tabernacle? We were told that the tabernacle in heaven, God told Moses to replicate it, to build a tabernacle that had three chambers, I mean. The main court, the inner, and the innermost. So, Jerusalem iko mbinguni. Inaanzia wapi? Juu mbinguni. Na ndio kwa sababu mnaona huyu mwanaume alilia, aliomboleza. Swali ni kwetu, ni wangapi wanaomboleza kwa ajili ya kazi ya Mungu? Mimi nikiwa mmoja wao. How many of us can fast, can pray, can cry Can weep because of the work of God. Hiyo ndio kazi yetu. Lazima tuiombee kazi ya Mungu, lazima tusimame na kazi ya Mungu, ni kwa sababu hiyo ndio tulioitiwa. Hatukuitiwa kitu kingine, hatukuitiwa kufanya mapenzi yetu, tuliitwa tukaweze kufanya mapenzi ya Mungu. So church, let's urge us to stand with the work of God, putting the work of God at heart. Kama unalala unasikia hii kazi ijaenda vizuri, inatakana iende vizuri. Ukiamka unaambia Mungu, hii kazi yako unataka tuifanye namna gani? Because God will give you the will. Unaona ombi lile alipewa Daniel, ndio hilo ombi Nehemiah alipewa. Kwa hivyo ni ombi moja tu ambalo tunataka kuomba mbele za Mungu, ya kwamba Bwana, tupatie material, tupatie uwezo, tupatie kile ambacho unataka tufanye kwa ajili ya mapenzi yako. Tukaweza kusimama kwa miguu yetu. Tukaweza kusimama kwa miguu yetu.